Tunalibariki jina lako tukisema asante kwa kibali ulichotupa Mungu wetu cha kuja kukutumikia, cha kuja kukuadhimisha wewe, maana hatuna Mungu mwingine zaidi yako, na umetupa jina lipitalo majina yote, ambalo kila goti litapigwa mbele zako, vya ulimwengu wa roho na vya ulimwengu wa damu na nyama na livyo chini ya nchi, jina la Yesu Kristo. Tunakubariki na kukuinua Mungu wetu. Tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kukutaka wewe na nguvu zako, tukihitaji neema yako ijifunue, tukihitaji uwepo katikati yetu, ukatusaidie jinsi unavyoona Mungu katika maisha yetu, ukatusaidie jinsi unavyoona Baba katika utumishi wetu, ukatuongoze vema na familia zetu, ukatuongoze vema na nchi yetu, ukatuongoze vema na kanisa lako Mungu uliye hai. Pokea sifa na utukufu asubuhi ya leo. Tunatiisha wenye mamlaka ya giza, tunatiisha ufalme wa giza, nguvu zote za uharibifu zinazonena kinyume. Tunaharibu roho za tafsiri mbaya kinyume na mapenzi yako. Tunaharibu kila mlango wa kiajenti kwenye anga, kwenye ardhi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu natiisha falme zote na giza lote linyamaze kimya kutoka sasa. Nafunga milango ya kuzimu inyamaze kimya. Naachilia moto wako kuteketeza mashimo ya kuzimu na kwenye anga, wakuu wa anga, wakuu wa upelelezi, wakuu wa wachawi, roho zinazoiba fahamu za watu, zinaharibu fikra za watu, roho zenye maswali ya kuzimu tunazinyamazisha kimya katika jina la Yesu. Tunakuita Mungu mwenye nguvu, Baba wa utoshelevu, mlezi mwema, Baba wa utukufu, Mwokozi wetu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba ufungue mbingu na malaika wako pande zote waachilie kulilinda ibada hii na kulinda watu wako wanaotufuatilia mahali hapa, na sisi tulioko hapa na wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao. Neema yako kuu ikajifunue Bwana. Pokea sifa na utukufu, maana wewe haujalishwi na umbali. Wewe ni Mungu uliye juu ya makerubi na maserafi. Pokea sifa Bwana. Libariki na neno lako, bariki ratiba zote kuanzia sasa. Tunajikabidhi mikononi mwako, kaendeshe ibada hii ukitutumia kama vyombo vyako, kama upendavyo wewe Mungu. Na tunasema asante kwa ulinzi na utulivu, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Naomba uchukue nafasi uketi. Nakusalimu kwa jina la Yesu. Yesu asifiwe. Nayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa ametulinda salama. Haleluya. Na nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa sisi kuwepo hapa. Haleluya. Namshukuru sana mke wangu Mama Askofu Sumbe kwa kunitia moyo kila wakati, huwa hachoki. Nikimwambia nataka twende mahali huku, yeye yuko ready wakati wote. Tunaacha majukumu. Amekuwa akinitia moyo sana. Yaani swala la utumishi hana uvivu kabisa. Hata ukimwambia usiku yeye anafuata ratiba. Kwa hiyo nakushukuru sana mama. Nakupenda mami. Barikiwe sana. Barikiwe sana mama. Barikiwe sana. Asante sana. Nashukuru, nachukua nafasi hii, asante kwa ajili ya pastor wa kanisa hili ambaye pia sasa ni mwangalizi wa kanda ya huku. Mungu mwema akubariki sana. Asante sana. Pamoja na mke wako mama mchungaji, barikiwe sana Esther. Mungu akubariki sana. Barikiwe sana. Nashukuru kwa ajili ya viongozi ambao wamepatikana wa parish ya kanda ya huku, pamoja na mwangalizi msaidizi ambaye ni ndugu yetu mpendwa mtumishi wa Mungu Mabila kutoka Kahama. Mungu mwema akubariki sana. Mungu akubariki sana pamoja na mke wako. Huyu mtu anaga mambo mengi, ni mwaminifu kabisa. Kati ya watu ambao ninawaambia wazi kabisa, hata makamu yuko hapa. Wakati kanisa hili linaendelea kukua, lilikuwa ni moja ya watumishi ambao Mungu aliwaleta Grace.
Pamoja na mambo mengine, ni mtu ambaye Mungu anamtumia sana na Mungu akamfanikisha huko Kahama. Nyie mnaotoka Kahama ni mashahidi. Ni mtu ambaye tulipata eneo la Grace katikati ya mji wa Kahama ambao ni nadra sana, ni eka mbili, eka mbili, Tuko na eka mbili na akapata eka zingine nyingi kule pembeni kule, ambao kwa sababu ya utumishi wake. Na kama hiyo haitoshi, zikaenda kuandikishwa kwenye nani ya ardhi, kwenye wizara ya ardhi, zikawa na hatimiliki. Alikuja zaidi ya mara tatu mara nne akizileta makao makuu kuhakikisha zinakuwa salama. Nataka niwaambie, Grace hakuna mtu ataishika tena. Itakwenda kuliko navyoona ndege navyoenda. Kwa hiyo Pastor Geoffrey Mabila, Mungu akubariki sana. Watu wengine wanawaza wasikumbuke, mimi nakumbuka. Mimi nakumbuka na Pastor Moses anakumbuka. Wakati ambao nakuja hapa, niliwahi na tunakuja wakati tunaandaa mazingira, tulikuwa tunalipa eneo hili kwa wakili pale CCM mkoa. Mawakili wetu walikuwa pale. Kwa hiyo tunaandikishana eneo hili tulinunua kwa thamani ya milioni, kipindio milioni 10. Kwa hiyo tunaleta pesa kidogo kidogo tunaandikishana. Yeye alikuwa anatoka huko anakuja, na kuna wakati mwingine tukasema tuje hapa. Kila mahali alipokuwa anasikia anakuja Mwanza, anatoka Kahama anakuja. Maana tukija hatuna pesa za kutosha kwenda kulala lodge ama kulala hoteli. Kwa hiyo tunachofanya, kanyumba haka tulijenga hapa. Namshukuru sana mzee wa kanisa ambaye ni ndugu Richard Dule, sijui kama yuko wapi. Huyu kijana alikuwa anajitolea kujenga kile kinyumba ambaye pale sasa ambaye mchungaji anaishi. Na tukija mlango wa huku ni ilikuwa ndio ofisi yangu. Nikija huku Mwanza nakaa. Kwa hiyo akija kina Mabila tunalala naye hapo Mabila. Mimi wananipisha nalala kitandani, wao wanalala hapa sebuleni chini, tunaweka magodoro. Magodoro ya rafiki yako mpaka leo. Kwa hiyo ni watu ambao ninaelewa msingi na Mungu alivyokuwa anaongea nao juu ya Grace. Kwa hiyo tuna vyombo ambavyo kwa hatua fulani wanaelewa historia ya Grace upande wa kanda ya magharibi. Kwa hiyo na Mungu akubariki sana na ukapanuke na kuzidishwa kwa jina la Yesu. Nashukuru pia kwa viongozi wengine, katibu ambaye amepatikana, katibu mkuu wa parish ya kanda ya huku, ndugu yetu mchungaji Ruth Majimbe, Mungu akubariki sana, wa Mganza. Nakotoka ni mbali, mpakani na Bukoba. Nilikwenda mara moja, nilipelekwa na mwangalizi kipindi hicho, tukaenda kuona hilo tawi, nikafanya huduma siku mbili kwenye tawi lake. Mungu mwema akubariki. Na pia yeye ni mfanyakazi wa serikali. Utaona jinsi gani Mungu ambaye akimpa mtu wito huwa anafanya kazi kwa namna ya pekee sana. Kwa hiyo Mungu akubariki, ambaye sasa ni katibu wetu wa parish ya kanda ya magharibi, pamoja na msaidizi wako ndugu Magulu. Ubarikiwe sana watumishi wa Mungu, wapeni makofi kabisa. Na pia na mhasibu wetu wa parish ya kanda ya huku pamoja na msaidizi wake. Mungu akubariki sana. Na msaidizi wake yuko kule, ni mrefu kama mimi. Barikiwe sana. Ninaomba hii parish itapanuka sana. Itapanuka sana. Nashukuru pia kwa ajili ya tawi hili. Bishop, tawi hili pamoja na kwamba mara nyingi nimekuwa nikija kwa sababu ya maagizo ya Mungu, na watu wengine wakatafsiri kama vile na upendeleo fulani. Mimi sinaga upendeleo, ila na upendeleo wa kumsikiliza Mungu. Full stop. Vinginevyo utajikwaa bure, utaharibika bure. Mimi sipo kama watu wanavyofikiri. Lakini nataka niseme nashukuru kwa tawi hili jinsi ambavyo waliposikia tunakuja hapa, tawi hili angalia jamani. Kanisa limefanywa kama jipya, lilikuwa limepigwa tu plaster, leo si lina rangi na kila kitu. Kumbe inawezekana kabisa. Kwa hiyo Mungu awabariki kabisa, Mungu awabariki sana. Mwangalizi ambaye pia Pastor Moses na kanisa lako kwa moyo huu mmefanya kazi kubwa ya gharama.
Asanteni kwa utii wenu na kazi mliofanya ni nzuri ya baraka. Nafikiri kwa njia hapa makanisa yote ya Grace yatapigwa rangi nzuri, yatainuka. Na wale ambao walikuwa hawajajenga, naamini Mungu atawapa nguvu ya kuanza ujenzi kabisa. Maana ukianza, mkishikamana na mkianza, Mungu anatokezeaga njia. Haleluya. Kwa hiyo tusiogope wana wa Mungu. Mungu akiwa upande wetu, hakuna atakayekuwa juu yetu. Haleluya. Basi nimepata nafasi niseme neno. Nataka uandike kichwa cha habari hichi. Andika neno ugomvi. Andika neno ugomvi. Neno ugomvi. Tuangalie Methali sura ya 17. Kitabu cha Methali sura ya 17 mstari ule wa 14. Biblia inasemaje? Methali 17 mstari wa 14, watu wa Mungu. Biblia inasema mwanzo wa ugomvi ni kama kutoboa penye maji, basi acheni ugomvi kabla haujafurika. Soma nyuma yangu. Mwanzo wa ugomvi ni kama kutoboa penye maji, basi acheni ugomvi kabla haujafurika. Tunapokwenda kuangalia juu ya ugomvi, ugomvi ni moja ya silaha ambayo adui anaitumia kuwaharibu wana wa Mungu, hasa wale ambao ndani yao Yesu Kristo ni mwokozi wao. Ni waombaji wazuri, ni watiifu sana kumwabudu Mungu na kumtumikia, lakini wengi wao wanakoseshwa na mlango wa ugomvi. Na watu wengi wanagombana, wengi wanagombana kwenye ndoa zao, wengi wanagombana kwenye familia zao. Ni moja ya mlango mbaya ambao adui anautumia ili kufunga baraka za watu, ugomvi. Biblia inasema acheni ugomvi kabla hujafurika. Ndio maana unaona ndoa nyingi zimeleta shida. Ugomvi unapofika mahali unafurika, unakuwa kama bahari, hakuna mtu ataimua tena, hakuna mtu atauamua. Lakini unaweza ukaanza na maneno na watu wakavumiliana, kesho na kesho kutwa maneno hayo yanagombana kidogo, yanaendelea kukaa ndani, watu wanahifadhi, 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 mwisho inakuja kutokea tena ugomvi. Yule mtu naona ama wale watu nakuta wanalipuka, alafu wana sababu, unaachiliwa kama mto au bahari. Ikishakuwa hivyo, ikishafurika, hakuna mtu atauzuia. Watu hao wanakuja ukuta ndoa zimeachana. Watu kama unakuta kama ni wazazi wanawalaani watoto wao, kama ni kanisa linafarakana. Ndio maana Biblia inasema acheni ugomvi kabla hujafurika. Mungu atusaidie sana. Na ni jambo ambalo ni chukizo sana mbele za Mungu. Haleluya. Ndio maana unakuta watu wengi ugomvi ukishaanza, wewe jaribu kuchunguza kama ni kanisani, utakuta vipawa na karama vinazima. Huduma mbalimbali ulikuwa unafanya zinazima. Watu wakiimba wanaimba tu mpaka unachoka roho yako. Watu wakihubiri nahubiri tu unachoka, unasema mpaka atamaliza saa ngapi niondoke. Haina ladha tena. Mlango wa ugomvi unakujaga kuua vipawa, karama, huduma. Na ukishaua mnasambaratika.
Inaeleweka? Sawa, watu wa Mungu. Ukijijua na roho ya ugomvi, ni vizuri umtafute Mungu hata kwa maombi. Ukijijua ndoa yako ina ugomvi, usimlaumu tu mwenzako kwa kumnyoshea kidole. Ujue huo ni mlango umepata nafasi. Wamama wenye hekima, wababa wenye ufahamu wanachukua maombi. Unakaa mbele za Mungu na yeye aonaye sirini, ndipo utaona anaanza kuja kupigana na hiyo roho. Maana ugomvi ni roho ya kuzimu ambayo inakuja inatafuta makosa. Unaweza ukakosea ka kitu kidogo au mkaanzisha kuongea ka kitu kadogo, unaona watu wanaendelea kupanuka, unapanuka, mnaongeza maneno, mnaongeza lakini mlianza na kitu. Sijui kama kuna mtu ananisikiliza hapa. Watu ambao roho ya ugomvi ikipata nafasi hawawezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Inazuia. Hauwezi kububujika. Sana sana utaona watu wanalia kama vile wana maumivu ndani. Na ukiomba, ngoja nikwambie, roho ya ugomvi ikikukosesha, hata ukiomba mtu wa Mungu, maombi yako yanakuwa kama kuna shaba hapo, kitu kigumu hapo. Matokeo yako unakuta unalia, unapata uchungu. Na Biblia inasema uchungu wote na ghadhabu ziondoke kwenu, na kila namna ya ubaya. Kila namna ya ubaya ni pamoja na ugomvi. Shetani mahali popote ambapo kanisa la Mungu lipo, akikosa njia yoyote ataleta ugomvi. Atasababisha kugonganisha watu. Na wale watu wakigonganishwa hawatataka suluhu. Saa yote watakumbushana hayo ambayo imesababisha wagongane. Kwa hiyo yakikaa ndani yanasababisha, yanakuwa kama chai ya rangi ambao haujaichuja majani yake, yanalala chini ya kikombe ama chini ya glasi. Kadi ambavyo imetulia, unapokunywa wewe unaona chai yako iko salama, lakini meza ikatikisika hivi, ghafla unaona yale majani yanafanyaje? Yanapanda. Roho ya ugomvi iko namna hiyo. Unaweza ikatulia, imekaa ndani, lakini saa ikitokea kitu kingine inainuka. Na mtu yule akianza kuongea ule ugomvi, mpaka mtu mwingine, yote hayo alikuwa bado nayo, mimi sikujua, nilikuwa nifanyaje, sio ndio ametenda. Bebe. Ugomvi kwenye ndoa. Kuna watu wengi sana kanda ya huku wanamtumikia Mungu, hata hapo ulipo. Kutoa fungu la kumi, watu wengi wamefaulu, ni waaminifu kabisa. Asilimia kubwa watu ni waaminifu, wanatoa fungu la kumi, wanajua wanampa Mungu, wanatoa sadaka zao kwa uaminifu. Lakini njia zao bado zimefunga kwa sababu kuna mlango wa ugomvi. Mungu anataka ukatae ugomvi ili njia hiyo ambayo unamtumikiaga Mungu iwe wazi, ifunguliwe. Kwa sababu ugomvi ni roho. Kitabu cha Mwanzo sura ya 45. Nimekuambia ugomvi husababisha baraka ziharibiwe. Tuanze kitabu cha Mwanzo sura ya 45. Unaweza ukaomba wiki nzima na ukakaa vizuri, hali ya hewa imekaa vizuri nyumbani au familia, lakini ikaja kutokea kidogo, kwa sababu ule mlango upo. Utaona nani anamjua nyoka anaitwa swira? Swira, nyoka mmoja mweusi, mweusi kabisa nyoka. Kule kijijini kwetu zamani, ikiwa na shule, kila weekend Jumamosi ilikuwaga hakuna shule.
Na Jumapili. Kwa hiyo tunaachiwa mifugo kwenda kuchunga. Sasa kwetu ni joto pia, nyoka wako wengi wengi. Kwa hiyo wale maswira wako wengi. Saa ingine wanaingiaga hata kwenye ndani ya nyumba, wanatafuta panya, wadudu mbalimbali. Sasa swira ana tabia moja, ukimgusa, ukimwona hivi, kwanza yeye ni mshari tu saa yote. Ni nini? Ukimwona tu anasema nyoka huyo, unaona anainua kichwa chake namna hii. Unasemaje bwana? Mimi niko hapa. Sasa sisi tulikuwa tunataka kuchunga, sisi tulikuwa tunapenda kuwaua. Tukimuona, lakini yule mwingine anaita cobra, sio nani yule mwingine? Wale wepesi wale wengine hatuwataki. Tukimuona anambia wewe kwenda kwenda kwenda. Maana yule hanyanyui kichwa juu. Yule anaweza akakugonga. Lakini huyu cobra mweusi huyu, tukimuona mwenzangu anambia mfuatilie, mfuatilie, ameenda wapi? Yuko amejificha hapa. Tunavunja vimiti vifupi vifupi. Vimiti vifupi vifupi. Nachukua viwili vitatu. Mwenzangu naye viwili vitatu. Yuko wapi? Tunamfukuza, pa, anatoka anaanza kukimbia. Tunamkimbiza. Tukimkaribia anafanya kichwa hivi. Akifanya kichwa anatema na mate. Ile anainua kichwa kabla hajatema mate. Mimi nafika huko, piga kichwa hapa, pu, anaanguka huko. Tunamua kirahisi tu. Leo tutaiua roho ya ugomvi kirahisi tu. Pu! Roho ya ugomvi ni mbaya. Haleluya. Mstari wa ngapi wana wa Mungu? Nimekuambia Mwanzo 45 mstari wa 24 mpaka 28. Huyu ni Yusufu aliyeuzwa utumwani. Na wengi mnakumbuka maono aliyokuwa nayo Mungu kwa Yusufu. Alimpa Yusufu maono, Mungu alimpa Yusufu maono kabla akiwa kijana mdogo, si ndio? Anaona nyota yake inang'aa na nyota za wenzake zinakuja kumuinamia mpaka za baba yake. Baadaye anaona miganda, mganda wake umesimama juu, miganda ya ndugu zake mpaka na wazazi wake inainamia. Akawaeleza ndugu zake ndoto, wakamkasirikia. Sema, ndoto gani hii? Ina maana utakuja kututawala sisi wewe? Si tunajua historia hiyo eh? Lakini mwisho Mungu akikupa maono ndiye mtengeneza njia ufike kwenye hatima ya maono. Si ndio jamani eh? Mungu akamtengenezea njia ngumu sana. Wakati huo ndugu zake walikuwa wanachunga Wayahudi wako kama Wamaasai ambao wanatoaga mifugo, wanaacha maboma yao, wanatoa mifugo wanaenda kukaa porini, mamorani ama wale vijana wanakabidhiwa mifugo wanaenda kuchunga porini, wanapiga kambi porini. Kwa hiyo ndivyo ilivyo na Wayahudi kipindi hicho. Kwa hiyo ikafika mahali mzee Yakobo akamtuma kijana wake huyu Yusufu mwota ndoto huyu, akamwambia, bwana, hebu nenda fuatilia ndugu zako ukajulia hali kule porini na mifugo yao inaendeleaje. Walikuwa wanachunga, wakaenda mpaka anaulizia, wakaambiwa wako Dothan, eneo linaitwa Dothan. Walipofuatilia ndipo akawakuta. Walipomwona tu, badala kumsalimia, na amebeba mikate, amebeba nini kwenda kuwasalimia, maana ametumwa na baba yake. Wao wakaambia, walipomwona tu wakaambia, mwota ndoto huyo amekuja, sasa tumfanyaje? Wakataka kumuua. Mwota ndoto yote, kama una ndoto kutoka kwa Mungu, Mungu huwa anakutenga, na saa ingine watu wanaweza wasikuelewe, lakini wewe usiwe na chuki na watu. Mungu anafanyaga njia, maana ukikubaliana na kila mtu, Mungu atashindwa nafasi ya kukufundisha. Lakini Mungu anakutenga kwa muda na watu ili apate kukufundisha. Na saa hiyo itakuwa kama huzuni, kama umebaguliwa, kama umekataliwa, kama basi wewe una nusu gani, lakini nitakayokushirikisha Kwamba ama itakachokuthibitisha kwamba uko sahihi ni pale unapomwomba Mungu, Mungu anaendelea kujifunua kwako. Una amani ndani ya moyo wako, lakini watu hawakuelewi. Mpaka wengine wanajiulizaga, hivi ni Mungu ninaye kweli ama mimi ndio nimeharibikiwa? Hapana, Mungu anakutenga kama alivyowatenga akina Daudi, alafu wanadamu mpaka wafalme wakawakataa, wakawa tena wanafukuzwa, kufukuzwa na mikuki. Leo watu wanafukuzwa na maneno mabaya, wanasengenywa vibaya, na yale maneno ukiwa unakubali kuyapokea yanaweza yakakuondoa kwenye laini ya Mungu. Ukishaona watu wanakuinukia na we huna neno na watu, alafu ndani yako una amani, usiruhusu mishale ya maneno yale ukaimeza, itakutoa kwenye nafasi. Na ukiona maneno yanazidi, uwe mtu wa kujitenga na kufunga na kuomba, huku ukiwaombea maadui zako rehema, kwamba Mungu wakumbuke, maana hilo ni daraja lako. Baada ya muda, kama Mungu angetaka utembee miezi 6, mwaka mmoja, mwaka moja na nusu kwenye hayo mapito, Mungu akishaona moyo wa uelekevu, Mungu atakufundisha ndani ya miezi 4, ndani ya miezi 5, shule yako imeisha, unapandishwa kiwango. Unanielewa? Mtu yeyote mwenye maono, una maono ya biashara, una maono ya kusoma, una maono ya kuwa juu, sikiliza, ili yafike, usifikiri itakuwa rahisi. It's not easy. It's not easy. Wewe unasema Mungu atafanyaje njia? Ninaona ninafanya biashara, naruka na ndege. Hivi itatokeaje mimi mtoto fulani, mazingira ya kijijini? Hivi kweli mimi? Ndivyo alivyokuwa anajiuliza Yusufu. Uwe kama Ayubu, hakumwazia Mungu wala kwa upumbavu. Watu wanapowaziwa mabaya na watu wengine, wao wanashindwa kustahimili. Wao nao wanataka kujibu. Kwani unataka kujibu mwana wa Mungu na una roho wa Mungu? Si ukubali kukanyagwa chini kwanza kidogo. Maana anapokanyagwa chini ukiwa na maono, si wewe unayekanyagwa chini, ni Mungu aliye ndani yako ndio anashushwa chini. Na unajua Mungu alishushwa chini mpaka kaburini, lakini siku ya tatu alifufuka na akapaa mawingu kwenda juu, yuko mkono wa kuume mwa Mungu Baba. Ninaeleweka kitu nasema? Wakristo wengi walio na neema ya Mungu wameshindwa kupata elimu ya namna maono yao yaweze kutimia. Na Mungu anapotengeneza njia, kumbuka Mungu ni moto lao. Mungu akifuatana na wewe, watu ambao ndani yao hawajafunguliwa hawatakutaka. Sijui kama umenielewa kitu nimesema. Mungu akikuridhia, akashuka kuanza kukutengeneza, akashuka kuanza kukufundisha, wanadamu watapata tafsiri mbaya, maana moto ule ni mkali. Kama nyumbani kwenu, hata kama unafanya kazi, umezaliwa tumbo moja, wataanza kusema anaringa, tumemwomba tu kitu kidogo hapa, mchango wa shilingi 50,000, amegoma eti ana shughuli nyingi. Anajitenga kwa sababu amefanya kababa, mama, si ndio mlimsomesha? Sisi hatujasoma kwa ajili yake, hata kama tumesoma, amepata nafasi kwenye kitengo fulani. Anaringa siku hizi. Utasemwa. Na wewe usipoelewa, na wewe utajibu. Ukianza kujibu, oh, huelewi unachokifanya. Acha ukanyagwe saa hiyo. Acha ukanyagwe. Acha wakuseme. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Maana huko ndani ya moyo ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Mungu akianza kutembea na wewe, watu watakunena mabaya, watu hawatakuelewa, watu watakutafsiri mbaya. Ni kuzimu inainuka. Na saa hiyo Mungu naye anasema mimi niko pamoja na wewe. Utakuta yule mtu anahatamia kwenye maombi, anaomba, akitoka watu wakimwona tuombaka, wanakusingizia maneno. Na wewe hiyo kitu ukipokea, ndio maana mtu mzuri akija kuharibika anakuwaga agent kabisa. Mtu mzuri asipolindwa, akaumizwa, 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 akija kugeuka ni mbaya kuliko mchawi. Hanaga sali ya mtume tena wala sali ya Yesu.
Haleluya. Kwa hiyo Yusufu walipomwona ndugu zake, na ametoka siku nyingi, ametumwa na baba yake. Wao wametoka siku nyingi wanachunga. Sasa kijana wangu, nenda kaangalia wenzako niletee habari. Walipomwona sema muuza ndoto huyu amekuja. Tutaona leo, tutamuua tuone ndoto zake. Hata leo wanauawa na maneno. Tuone ndoto. Kumbe wana kumbukumbu hizo ndoto ziliwaumiza. Na Mungu anasema sawa, hapa ndio wakati ambapo naanza kukuinua Yusufu. Unafanyaje? Walipokwenda hata hawakutaka salamu, hawakutaka baba amenituma jamani, nilete habari kwamba nyie mnaendeleaje, nirudishe habari. Wao wakamkamata kap. Sema mota ndoto leo ama zako. Omba sala yako ya mwisho. Wakamkamata, wakamrarulia nguo, wakaenda kwenye shimo. Kaka yao mkubwa akasema tusimuue. Tukimuua hapa damu hii itataka kwetu. Kaka yao Yuda, si ndio? Walijaza wakamtumbikia hapo kwenye shimo. Puku puku, bahati hajavunjika hata shingo. Akatumbukia, akasema hapo utoki. Fia hapo. Utatoka na nini? Labda ligisima la zamani huku halina hata ngazi. Baada ya muda wakaona Waishmaeli. Mungu akikupa maono anatengenezaga njia hata kama huielewi. Wakaona Waishmaeli wafanyabiashara wa Mashariki ya Kati wanapita wanakwenda Misri kwa ajili ya kwenda kuchukua vitu kwa ajili ya biashara zao. Walipoona wachunga mifugo hao watoto wa Yakobo, walipoona wakasema, hao jamaa biashara hao, si tumuuze huyu jamaa. Kipindi hicho unajua watu wanauzwa. Si hata Afrika tuliuzwa. Babu zetu si waliuzwa? Waliuzwa. Watu walifanya biashara za ndugu zetu watumwa, wanatolewa Tabora huku, wanatolewa huko, wanapelekwa mpaka Tanga, wanapelekwa mpaka Dar es Salaam, wanauzwa, wanapelekwa Ulaya. Haya, huyo naye anasema huyu hapa wakapata, anasema lo, si tuna mtu hapa. Mna mtu Bei gani? Wakapatania. Ina maana si walimfunga? Ingekuwa hajamfunga Yusufu na ni kijana, si angerun away. Hata kama ni mimi ukiniachia mwanya ningefanyaje? Ningemwambia Mungu maono siyajui, mimi naondoka kwanza usalama. Kwa ina maana hata ukimuuliza Yusufu kwamba unapita hapo asingeelewa. Haelewi. Sasa unapitishwa, nataka nikuambie hivi, nikufundishe ufahamu kidogo uelewe. Yusufu hakuelewa. Kwa hiyo ina maana walimfunga. Huyu hapa tupatane. Maana yake wamemfunga labda na cheni ama na kamba mguu, ambayo labda watamwachia tu anaenda hatua hivi. Lakini imefungwa na mikono imefanyaje? Imefungwa. Kwa hiyo wakapatana bei, wakamnunua, wajamaa wakaweka hela mfukoni. Sema fia mbali. Alafu asema sasa, wakaanza mpango kakati. Sema huyu hatarudi na ndio anafia huko. Tufanyeje? Wakachukua vazi lake wakalivarua rarua, wakachinja mbuzi. Wakapakapa damu. Wakarudi kwa baba yao. Baba, ulimtuma nani? Si kijana hajaja huko Yusufu? Anasema, tujamuona. Ndio maana tuliona ili tukawa tunafananisha. Hii sio vazi ambayo baba alimpa kweli. Tukasema ngoja tuje kuhakikisha. Mzee Yakobo kuangalia akasema ni vazi la mwanangu nani? Yusufu. Baba akaomboleza. Nikuulize swali. Mungu ni wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ana agano. Mungu ana agano na Ibrahim ambao ni baba yake Yusufu. Kwa nini Mungu hajajifunua amwambie Yakobo hajafa, Yusufu yuko hai, watoto wako wanakudanganya? Kwa nini hajafanya hivyo? Mungu akiingilia shule ya maono huwa hatoagi siri, ili mwisho ya apate utukufu kwamba mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ipasayo kuifuata. Ndio maana hakumwambia Yakobo kwamba mtoto wako ameuzwa na wenzake, wakamdanganya mnyama mkali. Mzee akamwombolezea Yusufu muda mrefu, si ni sawa ya? Lakini Mungu amenyamaza kimya. Sasa kwa kufupisha, Yusufu akaenda na huko naye mapito yake akauzwa kwa Potifa.
Kwa Potifa naye akapata mapito, pamoja na Mungu alikuwa pamoja naye na kila kitu anachoshika anafanikiwa. Mwisho akasingiziwa huko naye ubakaji, akafunguliwa kesi gerezani. Huko gerezani Mungu yuko pamoja naye. Nataka niwaambie hivi, hata kwenye mapito usitende dhambi, Mungu yuko pamoja na wewe. Watu wakishaona watu wengine wana maisha yako namna hii, ya kwako yako hivi. Mimi nachokuambia hivi, linda moyo wako, una Mungu au hauna? Umejazwa Roho Mtakatifu au hujajazwa? Umeokoka au hujaokoka? Kama umeokoka na umejazwa Roho Mtakatifu, unatembea vizuri na Mungu. Nataka nikwambie, usiangalie hayo ambayo unaangalia juu ya wenzako. Watakie mema wale waliofanikiwa, waambie na mimi siku yangu inakuja, tena inayekuja inakwenda kwa wepesi zaidi kuliko ile ya wengine. Zamani watu walikuwa wananunua TV. Hata mimi nikienda kuangalia TV kwa mtu, tunaenda pole pole kwa unyenyekevu. Hodi, karibu, nakuja kuangalia TV. Karibuni bwana. Unajua mtu akiwa na nafasi yake unajua amechangamka. Halo, nasemaje bwana? Ah, alikuwa umekuja kusalimia yeye. Karibuni hapo, TV inafunguliwa. Saa hiyo nimeokoka, lakini napenda mikanda ile akina Rambo, akina Van Damme. Wewe ulikuwa unaangalia ile mikanda? Naangalia tena, unaenda kukodisha. Naenda kukodisha mjini. Napewa kwa wiki. Sasa kuna ndugu yangu alikuwa na gari haisi na pia na TV. Mimi na mawaifu hapa hatuna. Mwanzo wa Injili. Lakini tuna maono. Mwambie mwenzako ukiwa na maono unakwenda mbali. Mwambie usinionee haya mwanangu. Nitakwenda mbali. Kabisa. Kwa hiyo tunaenda. Yeye alikuwa mfanyakazi wa serikali, tunaenda hapa jioni. Lakini tumemwambia tunakuja, sema ni kweni huru kabisa, kweni huru ndugu yangu. Kwa hiyo naenda jioni, tuko na ndugu yangu mmoja, tunaenda hapo. Mama naambia mama tunaenda kwenda angalia TV. Kaniambia sawa, huo narudi mapema. Nikamwambia inategemea mkanda. Taishi saa ngapi? Wewe hujui maisha, wewe unafichaga kana kwamba ulitokea mbinguni ukaja hapa. Wewe wacha, shuhudia ya kwako ujue Yesu amekutoa wapi, Yesu apate utukufu akuinue kiwango kingine Bwana. Watu wengine wajifunze, wajue kumbe inawezekana. Wewe unafikiri nilipookoka alikuwa perfect? Ukuwa mkamilifu. Ndio maana unafanywa upya siku kwa mradi usitende dhambi. Kwa hiyo ilikuwa bado napanda mikanda, najifunza, lakini naangalia kina Van Damme wanavyopigana, akina Rambo. Rambo anacheza michezo yake. Na mimi nikasema shetani akija hivi namshughulikia namna hii. Shughulikia namna hii. Utabi. Sasa tunakaa huko na akiwa kuna mpira ndio balaa. Tunakaa mpaka saa 7. Sijui kombe la dunia la 2022. Tunakaa kwa watu mpaka asubuhi. Jogoo analia kokoriro, tuko kwa watu. Watu samee tu, tumewazibia pumzi nyumba za watu. Yule ndugu alikuwa mzuri sana. Anambia tunakuja kwenye mpira. Wengine wanaenda huko kwenda kulipa hela zao. Sasa mimi sina hela. Mimi nimefanya ujamaa na ujamaa. Sasa yeye akifika anaangalia angalia anaangalia robo kipindi dakika 20 anasema jamaa nyie endeleeni. Anambia nyie endeleeni, mkitoka rudisheni tu mlango. Haya. Tumepewa huru. Yeye ameenda chumbani kulala na mke wake. Si tumebaki hapo wawili kwenye nyumba ya mtu. Anakwenda anakwenda kwenda kwenda, anakosea huyu. Angerudisha hapa. Wewe mwenyewe pewa huo mpira, ingia tu kama hata utauona. Ukiwa nje wewe ni mwalimu, kocha mzuri. Angefanya hivi, angefanya hivi, angefanya. Amekoseaje hapo? Mwenzako anaambia halo, pole pole huenda watu wamelala. Anambia yeye, lakini tumeruhusiwa bwana. Tunaendelea. Mpaka saa 8 usiku. Tunatoka hapo, tunarudishia mlango wa watu. Tunaondoka. Kufika nyumbani naenda kugonga mlango. Mama ananiambia, mbona umechelewa hivi? Naambia mpira ilikuwa bado hujaisha. Italia amefunga.
Amefunga Denmark 2-0. Mama sasa ananivumilia tunda la Roho. Ila anarudi anasema, anaona mbona kumekucha? Anaambia mama ilikuwa shughuli. Ilikuwa shughuli. Wewe hujajua. Yesu asifiwe. Sasa kulikuwa na TV, lakini TV yenyewe si unajua hizo TV eh? Kuna haja ya kuelezea? Ilikuwa sio kama hizi. Unaona hiyo ni TV hapo kwa vijana? Si ndio? Zile zilikuwa za namna hii. Sasa mnacheka nini? Na wakati mpaka sasa zingine si baadhi tunazo jamani. Si zinafanya kazi jamani. Yaani nakuonyesha uone mabadiliko yanavyo. Naye ilikuwa ni utukufu. Biblia inasema tunatoka utukufu kwenda utu. Sasa angalia leo, utaikuta dukani ikiwa imekaa namna hii? Utaikuta? Hakuna. Si ndio? Lakini sasa hivi ziko zinaitwa za flat. Nchi ngapi flat, nchi ngapi? Sasa akina Sumbe ambaye alikuwa hawana hizi za namna hii, lakini walikuwa na maono, leo wanazo za flat. Ni sawa si sawa? Nielewe vizuri. Inamaanisha ukiwa na maono, unapoona mwingine amefanikiwa nyumba sasa, na unaona kama mjini viwanja vimeisha, ukiwa na maono na una Kristo Yesu, nataka nikuhakikishie, watakie mema waliofanikiwa. Sikiliza, unafika mahali usiseme mji umebanana. Saa yako ikifika ni kama mama mjamzito, saa ya kutoa mtoto tumboni hakuna atakayeweza kuzuia. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Saa ya mama kujifungua, hata kama hutaki atajifungua, maana ni saa yake. Saa ya maono yakija kutokea, sikiliza, hata kama jirani yako kwani nyie mmekaa mmepangisha miaka mingi, atakwambia bwana, hakuna mtu mwingine atachukua hii nyumba, wewe chukua. Naambia bwana, sina hela. Ambia wewe, acha kusema huna hela, Mungu uliye naye ni mkubwa, wewe nipe tena hela yako ina baraka, utalipa hata kidogo kidogo. Mungu anaanza kukupa maono, anayatimiza. Mimi kuna mtu amekuja nyumbani, mama ni shahidi, wakati tumejenga nyumba yetu ya pili, ya tatu, ingine ya biashara, ingine ilikuwa tunaishi, Bishop anaijua nyumba yetu ya kwanza, tukajenga na ya pili. Ya pili ikawa pana zaidi, kubwa, ile ingine tukapangisha. Tukiwa naishi hapo, mdogo wangu akaona maono, mdogo wangu wa kiume wa mwisho akasema, niliona umenunua nyumba. Nikamwambia ninunua nyumba, hela iko wapi? Akasema Mungu ameniambia utanunua nyumba, ziko wapi? Akaniambia utaziona tu. Baada ya muda, mama mmoja akatufuata. Alikuwa kumbe ni mchawi. Alikuwa mchawi. Nataka kuwapasha habari. Wachawi wao wacha wakusanye mali yao, wafanye vitu gani? Washirikina wao wacha hiyo, wanaweka akiba, watakatifu watakwenda kuzichukua. We mradi linda maono yako. Wewe linda maono yako. Nakwambia kitu cha kweli na nitakuonyesha mistari. Wewe wacha kugaragazwa na dunia huko, watu waambia hamna kazi, hakuna. Sikiliza, hakuna kazi, lakini kwa Mungu iko kazi. Kazi ya kwanza, Mungu anakupa maono, anakupa ndoto, anakupa vision, alafu unamtumikia Mungu ili uwe shahidi, ili watu wakujue wewe mtoto wa fulani, ndoa fulani, wewe ulianzia watu tunakujua hapa mtaani, hata kanisa ulikokuwa na sali tunalijua, utapata wapi? Lakini wanaambia Yesu niliye naye ni mkuu kuliko vitu vyote, kwa hiyo tunza hayo maono. Mwingine anasema wewe unaenda kuzeeka, miaka imeenda, miaka. Mwanadamu wa kwanza aliishi miaka 930. Mwanadamu wa kwanza miaka 930. Soma Biblia yako. Alikuwa na tumbo, ana macho. Biblia haijasema amezeeka hivi, amekifanya. Miaka 930. Biblia inasema njia za mtu zikimpendeza Mungu. Sikiliza, unaweza ukaishi hata watoto vijukuu na vilembwe watakukuta huko pale pale. Wengine watakufa, wewe uko pale pale mpaka litimie lile ambalo Mungu aliliweka ndani yako Bwana. Ndio maana tunaenda kwa imani, hatuendi kwa kuona. Imani na maono, imani na ndoto.
Tunaenda sawa? Sasa wanisikilize. Mdogo wangu akaota, tukakaa zaidi ya miezi 4 5, akatokea yule mama jirani. Kumbe kule alikuwa anadaiwa, alikuwa anafanya kazi kubwa, amepanuka. Mwisho huko akaachishwa kazi, mambo yakaanza kuharibika, anadaiwa. Akaja asubuhi, anagonga geti, akafunguliwa geti, akaingia, akapewa kiti na mama hapo nje. Anasema mchungaji yupo? Akamwambia yupo. Akamwambia unasemaje jirani? Unajua mimi ni jirani yako. Nikamwambia nilikuwa naga siku moja lakini hatujatambulishwa. Anasema mwenye hizi nyumba hapa ni za kwangu, nyumba ya kwanza na zile za pili zote za kwangu. Sasa mimi nimekuja mchungaji, kwa sababu ya heshima yako, mimi nataka ununue hizo nyumba. Nikamwambia sina pesa. Akasema funga mdomo. Una Mungu mkuu sana mwenye vitu vyote. Usiseme sina hela. Usiseme hivyo kabisa, mtumishi wa Mungu. Nikamwangalia, nikashangaa. Ni kweli si kweli mama? Akaniambia we nipe kiasi fulani tukaandikishane. Unanipa kidogo kidogo, chukua hizi nyumba. Na ziko senta nzuri. Milioni ngapi? Akanitajia mamilioni ya pesa. Mdogo wangu baadaye akaja. Nikamwambia Shadu, wewe uliniambia neno gumu bwana, sasa huyu mtu anafuata. Akacheka, si nilikwambia utanunua nyumba. Simple tu. Akanitia moyo. Tukaenda kulipa. Wanaweza kukutegea hata ila na kuambia hivi, Mungu akiwepo katikati ni nzuri bwana. Ina gharama lakini inalipa. Mwambie mwenzako ina gharama lakini inalipa. Usimpoteze Mungu. Usiwe mgomvi. Tukaenda kuandikisha kwa advocate. Tukampa hela ya kwanza. Sasa ingine nikamwambia Mungu utafanyaje kweli? Utafanyaje Mungu hela zingine hizi mamilioni haya? Utafanyaje? Kila wakati akuja anasema hujapata kiasi fulani nipe. Nikamwambia twende kwa advocate. Tunakaa anasema na shida ina hujapata hata kiasi fulani. Yeye ndio ananibembeleza tupe. Haijaisha mwaka nimemaliza. Wangapi wanaelewa kitu nasema? Ungemuuliza Yusufu wakati yuko gerezani, ameuzwa na ndugu zake, maana yake amekataliwa na baba yake ameambiwa Yusufu alishakufa. Alafu umeenda kwa Potifa huko kajipendekeza, Mungu naye anakusaidia, umepata kibali huko, naye wakakusingizia ishu mbaya. Ndio kwanza unafunguliwa ukurasa wa magereza, unakwenda magereza huko naye hakuna matumaini, hakuna, umeshahukumiwa labda kifo, kila kitu. Haya, huna namna. Sasa niambie, Yusufu alikuwa katika hali gani moyo wake? Yuko nchi ya wageni, amesingiziwa, yuko gerezani, hana mtu anayemfahamu. Baba yake anajua ameshakufa. Fikiri hali yake ilikuwaje? Lakini kwa kuwa alikuwa na maono, Mungu akiweka maono, yeye ndio anayashughulikia. Mungu akaenda akamuotesha Farao ndoto za miaka 5 ya njaa, miaka 5 ya shibe. Alafu wakatafuta waganga na wachawi, hawakutafsiri. Mtu mmoja aliyesaidiwa gerezani ambaye amerudishwa kwenye kasri la mfalme ndio akasema kuna Mwebrania moja amefungwa, ndio alituambia mambo yetu. Wakasema huyo mleteni hapa. Alipoambiwa unatakiwa na mkubwa, wanafikiri alienda akiwa mchafu na nguo za gereza, wakamsafisha. Maana yake msamaha umepita. Akaenda akamtafsiria ndoto. Alipomtafsiria ndoto akamwambia tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu? Kutoka hapo Yusufu akainuliwa kuwa makamu wa rais ama waziri mkuu katika nchi ya Misri. Kutoka zero, nothing, unakuwa kitu fulani. From nothing to something. Kitu ambacho hukujua, lakini Yusufu ndoto zake zikawa wazi. Sasa maisha yakaendelea, akawa mtu mkubwa. Akapewa kitengo cha kusimamia vyakula, kila kitu. Kilichotokea nini? Ndugu zake kule njaa ikaita. Nataka nikwambie hivi, wale waliokutesa njaa itawaita, watakuja kukusujudia. Wale waliokuinukia kwa ugomvi, usigombane nao. Wewe wacha uwe kama kafara kwa muda.
Angalia, ndugu zake walipokuja akatamani kujitambulisha. Akasema nitafanyaje leo wamekuja walioniuza hawa. Walikuja walioniuza, walionikataa. Akajikaza. Matukio yaliyoendelea wewe unajua. Wengine akazuiwa, wakasingiziwa kwamba mbona mmechukua kikombe cha mfalme na nini. Haya, akawarudisha. Mwishoni akajitambulisha. Akaambia mimi ndio Yusufu mlioniuza utumwani. Wakalia, wakamsujudia. Wakamwambia tusamee. Akasema msiogope. Haya Mungu aliyaruhusu ili mimi nije kufanyika ukombozi kwa ajili ya maisha yenu na watoto wenu. Msiogope. Angalia, mtu mwenye maono hanaga kisasi. Ninaeleweka wana wa Mungu? Sasa nawaambia hivi, mstari ule wa 24 ndio nilikuwa naelezea ili ulielewe. Si ni sawa jamani? Mstari wa 24 Mwanzo 45. Akaagana na ndugu zake akaenda zao, naye akawaambia msigombane njiani. Sema usigombane. Anawaambia msigombane njiani. Wakatoka Misri wakafika nchi ya Kanaani kwa Yakobo baba yao. Wakampasha habari wakisema Yusufu angali hai, naye ndiye mtawala katika nchi yote ya Misri. Moyo wake ukazimia kwa sababu hakuwasadiki. Akamwambia, yani baba yao hakuwaamini. Akawaambia, mstari wa 27, akawaambia maneno yote ya Yusufu, akamwambia maneno yote ya Yusufu aliyowaambia. Na alipoona magari aliyoyapeleka Yusufu ili kumchukua roho ya baba yao ikafufuka. Maana yake alikata tamaa. Israeli akasema, yatosha, Yusufu mwanangu angali hai, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Mungu atakubadilishia historia yako. Ndio maana unapopita ili watu wapate kujifunza, tunakujua wewe, tunakufahamu. Mtoto wa fulani tunakujua, mama fulani si tunakufahamu na watoto wako, unasali na pale na pale, si sasa tunakujua na mchungaji wako si ni fulani. Lakini ukiwa na maono, wacha maneno, usigombane, usigombane, we wacha, mwisho watakuja kukupigia magoti. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 2 mstari wa 26, Mungu anasema anawaacha waovu wakusanye na kututa, aje awape wale aliowaridhia. Kwa hiyo usiogope kusema mji umeshapanuka, mimi nitapata wapi kiwanja? Wewe mpate Yesu, kaa naye, atakufanyia surprise ya ajabu sana sana. Kama una ndoto za biashara, mtu mwingine anasema nitaunganishwa na nani? Mimi muuza kibanda cha mboga mboga. Lakini unampenda Mungu, una maono. Mwenye kufanya njia sio wewe. Biblia anasema anafanya njia mahali hakuna njia. Fumba na kufumbua utakuja kujikuta Mungu anatengeneza njia. Ghafla unakutana na mfanyabiashara mjini akakupenda tu. Mungu anawekaga nguvu ya kuamini kwa ndani ya mtu. Unaona anakupenda tu bure. Unafanya biashara gani? Ah, mimi natembezaga tu. Natembezaga tu matunda. Mimi nauzaga tu dagaa. Mimi nauzaga tu, wanasema mtu mmoja alifundisha naye kuna dagaa, kuna nini nyingine ile inaliwa na wadudu. Uduvi. Mimi nauzaga tu uduvi. Sasa leta hiyo, mimi nitakuwa na nini nitengeneze kwa ajili ya chakula ya kuku wangu. Kumbe Mungu anakuunganisha naye. Mwisho hajakwambia sini huna mtaji ufanye shughuli fulani. Mwisho wa siku unakuta mtu anakuambia wewe twende mahali fulani bwana. Nenda mkoa fulani, nenda Dar es Salaam. Taendaje? Mimi nitakukopesha mtaji. Hata Dar es Salaam wenyewe sijui mzigo utafunguaje jamaa. Ambia mimi nitakupa kijana wangu, wewe nenda naye. Unaanza. Sasa hiyo unaenda na mtu unamwenyenyekea, ukienda tripu mbili na wewe kuku amefunguliwa kamba. Unaanza kwenda. Uliza wafanyabiashara wote walikuwa wameambatanishwa na mtu. Hakuna mfanyabiashara aliyechomoka mwenyewe. Kuna mtu alipatanishwa naye. Ni sawa si sawa? Na wewe ukaunganishwe katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu anatamani usiwe mgomvi. Ugomvi unaharibu. Unawakumbuka hata wa mzee Ibrahim aliambatana na Lutu, si ndio? Mjomba wake, wakati Mungu amemuita. Kwa kuwa Mungu alimbariki. Sikiliza, unapobarikiwa madhabahu na watoto wako wanabarikiwa. Abraham akabarikiwa.
Lutu naye ambaye amefuatana naye akabarikiwa. Anapobarikiwa, wana wa Mungu, ngoja nikwambie, ikafika mahali wakapata na watumwa, wafanyakazi maana yake. Nao wakawa wanachunga kundi la Lutu, si ndio eh? Alafu na wengine wachunga kundi la nani? La Abraham. Ikafika mahali wachungaji wenyewe wakawa wanagombana. Ndipo Abraham akamwita Lutu akamwambia, bwana, wachungaji wako wanagombana na wachungaji wangu kwa sababu Mungu ametubariki. Akamwambia, isiwe ugomvi kwangu mimi, wala isiwe ugomvi kwako wewe, wala isiwe ugomvi wachungaji wangu na wachungaji wetu. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni ndugu. Kwa sababu sisi, hakusema mimi na Lutu, asema na wachungaji wako na wachungaji wangu, wote sisi ni ndugu. Hakuna sababu ya kugombana. Angalia ugomvi ule ulisambaratisha huduma ya pamoja. Wasomaji wa Biblia mnakumbuka, baada ya hapo Abrahamu akaona hii jambo limekuwa gumu, ugomvi umekuwa mkubwa. Biblia inasema acheni ugomvi kabla hujafurika. Akaona umefurika, akamwambia Lutu, sasa bwana, sisi ni ndugu. Nafikiri Lutu hakuelewa. Akamwambia basi chagua. Mwenye maono alikuwa ni Abraham. Mtu alikuwa anabarikiwa kwa sababu ya Abraham mwenye agano, lakini hakuelewa. Akamwambia basi chagua. Ukienda hivi mimi nitaenda hivi. Ukienda hivi mimi nitaenda hivi. Mwanaume badala kujua huyu ni baba yangu wa kiroho na pia kimwili ni ndugu. Badala mwambia baba, hapana, wewe chagua kwanza, nielekeze niende wapi. Yeye akasema akaangalia bonde lote la Soari lilivyo zuri, akachagua huko. Akaambia baba, umeridhika bwana, nendeni na wachungaji wako, hatutaki ugomvi. Angalia ugomvi ule, kwa sababu hakuusuluhisha vizuri kiroho. Lutu ndio alitangulia. Kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni nini? Alimwacha mwenye maono kwenye sehemu ambayo anaona ni kame, ni kavu. Yeye akaenda akachagua kitu kizuri. Alifanikiwa. Huko alikokwenda, Mungu alikuja kuiteketeza ile nchi na moto. Kwa rehema za agano la Abraham, kwa rehema Lutu akaokolewa. Lakini akajifunza, akaanza upya. Nataka nikwambie, mahali madhabahu unakokaa na watumishi, ukiwa umejua Mungu amemuita, usigombane naye. Hata kama watu wengine wanagombana naye, wewe muombe tu. Ugomvi unaharibu baraka. Mimi ni baba wa Grace Evangelical Church. Kwa kipindi hichi Mungu ameniridhia. Kila ambaye atanitakia mema, hakika utafanikiwa kabla hujaenda kwa Yesu. Nimeona na Mungu amesema na mimi mara nyingi, kila anayekutakia mema, hata kama hajakwambia, atafanikiwa. Kwa sababu nina agano la baraka. Kila anayenipinga sirini anaibika. Mimi sijui Mungu anafanyaje, lakini aliniambiaga niliinua manabii wengi wakauawa, lakini wewe nakuwekea agano la Abraham. Ndio maana nataka nikwambie, haijalishi ni maskini kiasi gani, usigombane na mtu, wapende maadui, ila usiwakaribie. Mwache Mungu wanene mema, wasipate neno kwenye kinywa chako, watakuja kukusujudia, watakuja kuambizana, twendeni mkamuone fulani fulani aliyekuwa anapanga naye nyumba moja, fulani fulani huyo, ambia twende. Mpe Yesu makofi. Kataa roho ya ugomvi. Kataa roho ya ugomvi kwenye ndoa yako. Magonjwa mengi yamekuja kwenye familia kwa sababu roho ya ugomvi ilipata nafasi kwenye anga la familia. Baraka nyingi zikaja kutawanyika kwa sababu watu wengi, familia nyingi, roho ya ugomvi ilipata nafasi. Na nakusihi, kataa roho ya ugomvi. Na mwingine anaweza kachukua maombi hata ya siku 7 kutubu. Sio lazima ufunge na kuomba, mtu wa Mungu.
Kama Mungu atakuruhusu kufunga masaa 7, kukuruhusu kufunga masaa 12, utajuaje sumbe? Ukitia ile nia, Mungu huwa anaangalia moyo wako. Utaona moyo wako wenyewe una shauku ya kufunga masaa 7. Unasikia shauku ya kufunga masaa 12, ama unasikia kutokufunga, lakini ni toba, kutubu na kujitenga na roho ya ugomvi kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye huduma. Jitenge na roho ya ugomvi, maana inaharibu. Jaribu kufikiri, roho ya ugomvi ikipata nguvu, kama nilivyosema, acheni ugomvi kabla usije ukafurika. Roho ya ugomvi ikipata nguvu inaua huduma. Inauaje huduma? Ndani ya mtu na nje. Nje inauaje huduma? Majirani wasema fulani hawa si wanaabudu kwa fulani, mbona wanagombana kutwa? Ukimwambia okoka, ambia waokoke wao kwanza. Tendaje kanisa namna hiyo? Mbona wao wanagombana? Kama wana Mungu, kwa nini wanagombana? Kwa nini wanapigana? Tayari umefunga mlango. Roho hiyo inafunga mlango watu wengine wasije kanisani, wasiende kwenye huduma. Kataa hiyo kitu, utakuwa mtu wa ajabu. Asante kwa kunisikiliza. Mungu mwema akubariki sana. Amen. Tutaanza kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amesema na wewe. Na kama unaona Mungu amezungumza na roho yako, mshukuru kwanza, alafu kisha jitenge na roho ya ugomvi. Angalau ndani ya dakika 3-4 omba kwa kumaanisha roho ya ugomvi. Baada hapo tutaendelea na ratiba zingine. Haleluya.
Oh, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa juu. Haleluya.
Umeinuliwa juu. Yesu, umeinuliwa juu.
Oh, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa, umeinuliwa.
Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Yesu,
Oh, umeinuliwa juu.
umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Yesu Baba, umeinuliwa
Yeah, umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu.
kwa matendo yako.
Umeinuliwa juu. Maria Basaya.
Umeinuliwa. Umeinuliwa juu, Yesu.
Jesus. Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Mungu muumbaji.
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Juu, Yesu.
Oh, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa. Baba, umeinuliwa.
Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Juu, Yesu.
Oh, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Oh, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Juu, Yesu.
Oh, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Mungu muumbaji.
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Juu, Yesu.
Oh, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Mahali hapa.
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Juu, Yesu.
Umeinuliwa juu.
Nani kama wewe?
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Juu, Yesu.
Oh. Sandoro.
Umeinuliwa.
Ikomarabo. Shalaria Basaya Ribalo.
Umeinuliwa.
Jesus!
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Juu, Yesu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa. Kwa matendo yako. Umeinuliwa. Juu, Yesu.
Omba taratibu.
Yesu, Baba,
Warabashaya.
umeinuliwa,
Umeinuliwa juu,
umeinuliwa,
umeinuliwa juu,
Yesu, umeinuliwa,
umeinuliwa juu,
umeinuliwa, umeinuliwa,
umeinuliwa juu, umeinuliwa juu,
juu, Yesu,
umeinuliwa juu,
umeinuliwa,
umeinuliwa
juu.
Omba mtu wa Mungu. Kataa roho ya ugomvi mtu wa Mungu. Ugomvi wa familia, ugomvi wa ndoa. Kataa. Kataa kila vizuizi. Umeinuliwa juu, juu sana Bwana. Umeinuliwa juu Yesu. Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu, juu sana Mwokozi wangu. Umeinuliwa juu, juu sana Yesu. Umeinuliwa juu ya makerubi na maserafi. Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, juu sana kwa utukufu. Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu kwa matendo yako wastahili Bwana Yesu. Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, Mwokozi wetu. Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu kwa uzima ulio nayo Yesu. Umeinuliwa juu Bwana, Katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu. Kila aliyefungwa na mateso, aliyefungwa na mateso ya sirini, aliyefungwa na mateso ya ugomvi, aliyezuiliwa baraka zake kwa sababu ya ugomvi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ye Mungu mwenye nguvu, ninafunga huo mlango uliowatesa kwa muda mrefu kwa sababu ya kugombana. Roho ya ugomvi kutoka sasa, ondoka kwenye anga la wana wa Mungu, ondoka kwenye anga la utumishi wao, ondoka kwenye anga la huduma zao, kwa jina la Yesu Kristo. Na kila kilichozalishwa kwa sababu ya mlango wa ugomvi kiondoke kutoka sasa, yakiwepo magonjwa, yakiwepo mateso, zikiwepo mauti, ziondoke. Ukiwepo maskini, uondoke juu yao, na ulinzi wako na nguvu zako zilifunike kanisa lako. Na kila mtu ambaye anasikia kuumwa, ana mapito mbalimbali ya kuumwa, amehangaika huku na kule, unaweza ukaja mbele polepole kama upo uliye mgonjwa na una mateso. Na kuna mtu mwingine haoni hata ramani yeyote, hajui hata atafanya nini. Mtu aliyefungwa huwa hajifungui mwenyewe. Kama umefungwa, unahitaji mtu wa kukufungua. Yusufu alifungwa gerezani, Mungu alituma mtu, ndipo Yusufu akafunguliwa. Na unapokuja mbele, mtazame Mungu. Mungu ndiyo mwenye uwezo wa kufungua waliofungwa. Na watu hawafungwi kifungo kimoja. Kila mtu anaweza akakutana na jambo fulani linalomtesa. Wengine kwenye ndoa, mwingine anaweza kukuta mateso ya watoto, mwingine anakuta mateso ya kazi, mwingine anakuta mateso ya kichawi, mwingine anakuta mateso ya kuonewa. Nataka nikwambie, moyo wako usivunjike, yuko Yesu anayefungua vifungo, na akikufungua unakuwa huru. Baba Mungu mtakatifu uliye juu ya makerubi na maserafi, asante kwa neno lako ambalo limetujilia ili kujua milango ya adui na mbinu zao, lakini kwa sababu kanisa lako limeelewa, asante kwa sababu kutoka sasa unashughulika na milango hiyo, na matokeo ya milango hiyo sasa unaenda kuiharibu, yakiwepo magonjwa, yakiwepo mateso yoyote, ikiwepo mauti yoyote, ikiwepo nguvu zozote za uonevu, ikiwepo laana yoyote na vizuizi vya kila namna, kutoka sasa vikaondoke na kuvunjika katika jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba ufungue mbingu, pite na moto wako na nguvu zako na neema yako juu ya watoto wako.
Asili walikotoka, kwa sababu ni kama wameacha ile mizimu inaleta kisasi kwenye uchumi wao, kwenye kazi zao. Yaani ni kama tuputupu, kama Biblia inasema utakuwa kama fukara nyikani. Yaani upati riziki yoyote. Ninaona mikono ambayo inatembea haina kitu, haina kitu. Watu wa namna hiyo Mungu akufungua kutoka sasa na njia za baraka zako zikaachiliwe.
Kwa nini umekuja Mwanza?
Kwa nini umekuja Mwanza? Wewe nani ambaye hutaki nije Mwanza?
Bibi yake.
Bibi yake. Kazi yake nini? Umekuja kufanya nini kwenye mji huu? Uchumi. Umemfunga uchumi. Kwa nini?
Wewe umekuja kuharibu. Kuharibu.
Umekuja kuharibu. Haya, Yesu hakutaki tena. Toka sasa kwa jina la Yesu Kristo nenda kuzimu. Jesus name. Mwisho. Come out! Mighty name of Jesus. Wana wamekukosa kwa namna yote. Mauti ziliondolewa, sasa wakakosa njia. Wakataka kukumaliza wakashindwa, wakaacha ugomvi. Ugomvi kwenye anga lako. Wakajua kwa njia ya ugomvi, na ukiachia ugomvi unakuweka na hasira na moto ndani yako. Na maneno unaotoa wakati mwingine saa hiyo hiyo miungu inakukamata. Wanasema hiyo ndio njia tutakukamata. Na kwa njia hiyo wananena usifanikiwe chochote. Wewe ni mwaminifu sana, unajitolea sana, na umeamua maisha yako ujitolea, lakini wamekunenea maskini. Wamenenea maskini na wakakuachia hasira. Kwa watu wengine hata ukisikia wanaona huyu mtu ni bora sana na mzuri sana, lakini unapopatwa na hasira unafanya maamuzi magumu. Angalia, roho hiyo ndio itapata nafasi ya kukuangamiza. Jitenge na hasira. Kaa wiki moja, mlilie Mungu, tubu na kujitenga nayo, tubu na kujitenga nayo. Ndipo ninaona baadaye, ninaona mvua inaanza juu yako, maono yanaanza juu yako. Una ujuzi mzuri, lakini pesa unayopata ni kidogo kidogo, sababu umenenewa mauti ya umaskini. Sio wewe tu na familia yako, ili mwisho waseme amefaidika nini sasa, amefaidika nini? Come out you demon. Na mighty name of Jesus. Roho ya mizimu, roho ya mizimu, roho ya mizimu, roho ya mizimu, come out, come out. Na kila mtu aliyeshikwa na mizimu ya upande wa kwao kukuzuilia njia zako, kuzuia maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo anavyofunguliwa huyu, na wewe ufunguliwe. Come out! Nenda kuzimu na huo mlango na kutenga nao, na wachawi wanapitiaga hapo hapo mlango, na ufunga huo mlango. Come out! Chia njia za watu hao na baraka zao. Out! Jesus mighty name. Usirudi tena ndani ya mtu huyu. Amen. Jesus name. Come out. Out! You demon. Toka roho ya ghadhabu na uchungu. Nenda kuzimu. 1, 2, 3. Down! Jesus mighty name. You are free. Come out! Shia mtu chini, utambeba, utaweza.
Eh?
Hatumwachi.
Amwachi.
Alijifanya kukimbia. Na kwa kachungaji kake kama bila kakamwambia nenda Mwanza na kuelekeza kanisa. Tunataka tutake. Ananiache kwa nini mimi niteseke?
Eh?
Natumia nyota yake.
Wewe nani?
La sivyo mimi natumia kila labda.
Wewe nani?
Natuma ndege, natuma ndege usiku. Nataka filisike. Nimekamata nyota yake. Alijifanya kwenda kufanya biashara ya yaya. Tukakamata, tumechukua mtaji.
Umekaa. Oh.
Nataka we maskini. Mpaka rudi kwangu nikamiliki mimi.
Wewe ndio umefanya hivyo?
Ni mimi mume wake.
Wewe nani? Wewe.
Nimeshirikiana na shangazi zake, tukamuulia na katoto kake kalikuwa na nyota, kakeweza kumsaidia, kakeweza kumweka maisha mazuri.
Aha.
Sasa tumemzalishia madeni, hana pesa ya kulipa mpaka tumuue kwa presha.
Ah, okay, nimesikia. Umekaa wapi kwenye huu mwili? Umekaa wapi?
Nataka tumuue kwa presha.
Umekaa wapi?
Tumetaka tumuue kwa presha.
Nataka kumwe kwa pressure.
Nataka tumuue kwa presha.
Ah.
Madeni yamemzunguka.
Ah.
Anajifanya Lushinge tu yuko Bombay aliyoelekeza dunia.
Haya. Msikilize, kutoka sasa, nayo ni sasa hivi. Ondoka, achia moyo wake, achia uchumi wake, rudi kuzimu. 1, 2, 3. Go! Mighty name of Jesus Christ. Kila kiapo, the mighty name of Jesus Christ. Come out. Ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. The mighty name of Jesus Christ. Kila ufalme wa kichawi, the mighty name of Jesus Christ. Nguvu zako zimeharibiwa na Yesu Kristo. Amen. Kila aina ya mateso, Bwana wafungue watoto wako. Kila aina ya mateso, Yesu wafungue watoto wako. Sogezeni huyo mama pale. Shika huyo mtoto. Jesus name. Mfalme wa mateso uondoke kwako na kwenye kizazi chako. Mfalme ulionenea wa mateso uondoke kwako na kwenye kizazi chako. Jesus name. Leta huyo mama mwenye watoto. Come out! Ng'oka mateso. Jesus name. Jesus name. Come out. Jesus name. Out. Out. Come out.
Hapa. Wewe nani?
Moto.
Eh?
Moto.
Moto.
Moto unawaka.
Wewe nani?
Unanigusa.
Wewe nani?
Jeshi.
Jeshi. Kutoka wapi?
Kuzimu.
Kazi yako nini?
Nataka tumuue. Hatutaki asali.
Hamtaki asali hapa? Kwa nini?
Mbaya sana.
Mbaya. Nini mbaya?
Ni mbaya sana.
Hamtaki. Nini mbaya hapa?
Kisali hapa sisi tutateseka.
Nyie mtateseka.
Tutateseka.
Kwa nini?
Nataka kafara.
Eh?
Kafara yetu. Kafara yetu. Kafara yetu tangu toto. Eyo.
Nani hataki kutoa kafara? Nani anazuia kafara yenu?
Nyinyi.
Eh?
Nyinyi.
Ni sisi. Nyie mnataka kutoa kafara gani?
Tumuue tufanikiwe.
Eh?
Tunataka tufanikiwe.
Mnataka kufanikiwa?
Ndio.
Kwa hiyo mnataka kumtoa huyu kafara ili mfanikiwe. Kwa hiyo kanisa inamzuia.
Hapa kuna moto.
Hapa kuna moto.
Hapa
Kwa hiyo namzuia. Mko wangapi?
tuko wengi.
Wengi. Mmekaa wapi?
Kwenye kichwa.
Kwenye kichwa. Nimekuambia naongea na mimi unasimama hapa.
Moto unawaka.
Moto unawaka.
Unaunguza.
Biblia inasema kila goti litapigwa mbele za Yesu. Sasa utapiga magoti, surrender kwa Yesu. Surrender kwa Yesu. Na uondoke kwenda kuzimu. Bye bye. Na usirudi tena. Na wote ambao walizuiliwa maisha yao, uchumi wao, wanaishi kama vile kudanadana, yani ule sengine ukose, huna hakika. Watu wengi mioyo yao imeumia na hawajui. Kukicha asubuhi anasema nitafanya nini? Nielekee wapi? Nipate riziki. Nataka nikwambie hautalala na njaa kutoka leo, maombi ya leo. Hiyo vifungo vimefunguka na hatua yako inakwenda baraka zingine kwa jina la Yesu. Nani?
Hakuna kutoka.
Hakuna kutoka. Sio hakuna.
Hawa ni walaaniwa.
Ah? Nani amemlani?
Ukoo wao ni walaaniwa.
Ukoo wao ni walaaniwa. Nasikia hiyo. Nasikia hiyo. Ukoo wao ni walaaniwa.
Hakuna kuona chochote.
Shetani analaanigi watu.
Hakuna.
Alafu unakaa nao kanisani mpaka hamfanyi kazi. Kwani hamfanikiwi? Mbona wengine? Yesu akisema ndio. Yesu akisema ndio, nani anasema hapana?
Hakuna nyumba, hakuna gari, hakuna kila kitu.
Si hakuna?
Kama ni maskini yeye atajirike.
Ndio, sikiliza. Kila mtu amezaliwa hakupenda azaliwe kwenye hiyo familia. Kila mtu angetamani azaliwe kwenye familia ambayo inaenda vizuri, si ndio? Lakini ukajikuta umezaliwa hapo ulipozaliwa. Nataka nikuambie, usilaumu familia yako. Usilaumu hata kama umetokea kwenye shimo. Nataka nikwambie Yesu ndiye njia. Yesu ndiye mwanzo wa wewe kutoka. Watu wengi wamelaumu wazazi wao, hata wao hawakupenda waishi maisha yao. Hawakupenda waishi maisha hayo. Walitamani wao nao kama akina fulani, kama rika lao, kama wale waliotoka kijiji kimoja, mji mmoja. Lakini waje ukuta ulimwengu wa roho ulishawawahi. Kila mtu aliyetoka kwenye familia iliyolaaniwa, kila mtu aliyetoka kwenye familia iliyolaaniwa, kila mtu aliyetoka kwenye familia iliyo wachawi, kila mtu aliyetoka kwenye familia iliyokataliwa, nasema 1, 2, 3, come out! Come out! Come out! Pa, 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 pa. The mighty name of Jesus.
Na mighty name of Jesus. Kila roho ya uchawi, kila roho ya uchawi inayoangia njia zako, inayoangia ndoa yako, nasema 1 2 3 in the mighty name. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. 1 2 3 out. Kila aliyeumizwa moyo wake, kila aliyefungwa na wachawi, kila aliyefungwa na waganga, kila aliyefungwa na umaskini, na kufungua kwa jina la Yesu. Hata kama ardhi yenu imenenewa uchawi, na kufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Utakapokwenda kukanyaga kwenye hiyo biashara, utakapokwenda kukanyaga hilo shamba, utakapokanyaga hiyo nyumba yako, laana zinaondolewa kwa jina la Yesu. Jesus. Natamka mafanikio. Jesus. Watu wa Mungu wamefungwa na wanampenda Mungu na wanamtumikia Mungu, lakini wamewahiwa. Sio kwamba wewe ni mtenda dhambi, never ever. Ungekuwa mtenda dhambi, Mungu asingeweza kukufungua. Ukiwa mtenda dhambi, Mungu angekuongoza kwanza sala ya toba, lakini wanakuwahi. Leo ole wao. Hata kama ndugu yako yuko kijijini, leo ole wao. Wamezoea kuonea watu, alafu wanawatishia. Wachawi wanawatishia kwa sababu wanatumia majini, wanawatishia kwa mauti, wanatishia watu kichaa, wanawatishia watu maskini. Nasema achilia, nasema achilia, nasema achilia, nasema achilia, nasema achilia. Jesus, Jesus, Jesus. Kila aliyeshikiliwa na mizimu kwa njia ya maagano, maagano ya sadaka, maagano ya kafara, maagano ya matambiko, maagano ya laana, maagano ya kifo, maagano ya ajali, maagano ya ukahaba, maagano ya uchawi, nasema fire. Baba, asante. Nisikilize. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mhubiri sura ya 2 mstari wa 26. Nisikilize kwa makini. Wewe ambaye umeshakata na tamaa, umesema ndio maisha ni hivyo, ni kula dagaa tu na ugali, nipate nisipate, hata kodi na kusumbua, unaonekana unasali tu kama unasindikiza watu, kama vile Mungu anakuaga upande moja upande mwingine hayupo. Listen to me from now. Kitabu cha Mhubiri sura ya 2 mstari wa 26, Biblia inasema hivi, kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha, bali mkosaji, sikiliza, bali mkosaji humpa taabu ili kukusanya na kututa, apate kumpa huyu ambaye Mungu amridhia, apate kumpa huyu ambaye Mungu amemridhia. Kuna upako na achilia kutoka sasa. Wale wote ambao walinyang'anywa vibali vyao, waliambiwa hawatafanikiwa, walinenewa kwamba wao watatumikishwa tu, hawatafanikiwa, ninakutoa huko walikokuweka kwenye uganga, walikokuweka kwenye shimo, walikokuweka kuzimu, na kufungua. Na napokufungua, naachilia nyota yako, naachilia utajiri wako, naachilia kazi yako, naachilia uzao wako, naachilia watoto wako, naachilia ndoa yako. Come out. Come out. Oh, nalima ardhi haitoi mazao. Oh, nafanya biashara, mwisho wa siku nafanya hesabu, Hakuna mahesabu, hakuna hela. Narejesha, narejesha pesa zako, narejesha ndoa yako, narejesha nyumba yako, narejesha kazi yako, narejesha heshima yako. In the mighty name of Jesus. Jesus. Mbingu zimefunguka hapa. Mungu anatetea watoto wake. Hakuna mtu aliye sifuri, hakuna mtu aliye wa mwisho. Unakwenda kuwa wa kwanza, unakwenda kuwa na heshima, unakwenda kuwa na kazi, unakwenda kuwa na utumishi ulio bora, utumishi wenye heshima. In the mighty name. Inua mikono yako, mshukuru Mungu. Na wewe uliye na mateso ya meno, meno yanafunguliwa. Wewe uliye na mateso ya macho, macho yanafunguliwa. Wewe uliye na mateso ya kansa, kansa inafutwa. Kansa ya kizazi, kansa ya shingo, kansa ya jicho, kila walichokusudia na kifuta kwa jina la Yesu. Walionena mauti kwako, walionena mauti kwa watoto wako, walionena faraka, faraka inaondoka in the mighty name of Jesus. Yesu alikuja kama maskini ili kuwatajirisha wengi. Yesu alikuja kama maskini ili kuwatajirisha wengi. Naachilia roho ya utajiri ndani yako. Naachilia roho ya mafanikio ndani yako. Naachilia roho ya mafanikio ndani yako. Naachilia roho ya baraka ndani yako. Naachilia roho ya ufahamu ndani yako. Naachilia roho ya utajiri ndani yako katika jina la Yesu. Ukapanuke kiufahamu, ukapanuke kimaisha, ukapanuke kimafanikio, ukapanuke na familia yako, ukapanuke na familia yako. Nasema ile tumbo litabeba mimba, hilo tumbo litabeba mimba, hilo tumbo litabeba mimba, hilo tumbo litabeba watoto, hilo tumbo litabeba wazao, hilo tumbo linabeba watoto. Jesus. Father, thank you. Holy Spirit, thank you. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi kama unaelewa. Ni vita, naona unavushwa upande wa pili, naona unavushwa kutoka ulikofungwa, unavushwa upande wa pili. Kuanzia leo hawatakukaribia kabisa. Maadui hawatakukaribia kabisa. Waliokuwa wanakusonga hata kwenye ndoto za usiku, utakuwa moto kwao. Unakuwa moto kwao.
Alivyokuwa nakutumia mwanzo, kwa sababu moyo wako umekubali na umeelewa na umetambua pia maadui wanavyofanya kazi. Kama ninavyokushikilia hivi ndivyo ambavyo Mungu anakushikilia hivyo. Sauti yako inakwenda sauti ya mamlaka. Utaletewa watu wengi walio na mateso, walioshindikana. Utanena tu, watu wanafunguliwa, kwa sababu umetambua. Umetambua. Roho wa mamlaka yuko juu yako. Roho wa matendo ya ajabu yuko juu yako. Asema Bwana, maana hutajisahau tena mwanangu. Nilikupitisha katika hilo ili ujue mimi ni Mungu wa haki na mtakatifu. Na kwa sababu umetambua na kujuta mbele zangu, nitakufanya chombo kikali cha kupuria. Nitafikicha milima, nitaisaga saga, nitajitwalia utukufu, asema Bwana wa majeshi. Na dunia itajua nimekuinua mtu wangu katikati ya watu wabaya. Mimi ni Mungu aliye hai, jina langu halitabadilika. Nimekumbuka wema wako na uaminifu wako ulivyonitumikia. Nitakuzidisha, nitakuzungushia watu wengi watakao kuombea. Nitawaondoa ovu waliokuwahi mbele yako, maadui waliokuwahi nitawaondoa mbele ya macho yako, nao watajua mimi ni Mungu. Jesus. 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 Nimekupa macho ya rohoni na sauti yangu kwa ajili ya kanisa. Utaona mbali kabla maadui hawajakuona, utawaona. Ni kwa ajili ya kulilinda kanisa langu. Na nitakuinulia wanawake ambao watakuombea bila hila, na watakapokuwa wanaomba na kuomboleza, nitabariki miji yao na watoto wao. Nao watajua we ni chombo changu kitakaposimama, wataona mimi ni Mungu ninayeona ndani yako. Nimefungua macho yako, nimeachilia taa yangu, na utaona mbali, na maadui hawatakukaribia. Kila anayetaka kuja kulipiza kisasi nitamwangamiza mbele ya macho yako, na watajua nimekuita kama nabii.
Riba, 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 riba.
Jesus. Jesus. Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona, asema Bwana. Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona, asema Bwana. Sitaondoka kwako. Nimeona moyo wako wewe ulionitafuta usiku na mchana ukilia na kujiuliza maswali. Nimekuja kukujibu kwamba mimi sijabadilika. Nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume, hautaangamia, asema Bwana wa majeshi. Jesus. Jesus. Jesus.
Heshima na utukufu na sifa zote ni zako Bwana. Matendo yako ni ya ajabu. Ubarikiwe Bwana, uinuliwe. Baba ubarikiwe.
Barikiwe.
Mwana wa Mungu kabarikiwe. Baba uinuliwe.
Uinuliwe Bwana.
Oh, ubarikiwe.
Barikiwe Bwana.
Haleluya, ubarikiwe.
Barikiwe Bwana.
Haleluya, ubarikiwe.
Barikiwe Bwana.
Choloria Basaya. Haleluya, ubarikiwe.
Barikiwe Bwana.
Yesu ubarikiwe.
Ubarikiwe Bwana.
Kanisa ubarikiwe.
Ubarikiwe Bwana.
Haleluya, ubarikiwe.
Ubarikiwe Bwana.
Wewe ubarikiwe.
Ubarikiwe Bwana.
Wewe ubarikiwe.
Ubarikiwe Bwana.
Wewe uinuliwe.
Uinuliwe Bwana.
Ubarikiwe.
Ubarikiwe Bwana.
Oh, ubarikiwe.
Ubarikiwe Bwana.
Ninaona mtu anatoka porini, alafu nasikia wimbo huu ambao nilikuwa naimba. Mtu yule anatembea, alikuwa nyikani, hata haoni njia mahali pa kupita, lakini anapita kwenye miti, anakwenda anakwenda. Wakati anaenda, alafu nikasikia sauti, wakati nasikia sauti ya wimbo huu, alafu ghafla naanza kuimba. Naona yule mtu anapoimba alikuwa anamtegemea Mungu, haoni njia. Alafu nikasikia wimbo naimba juu, alafu ule wimbo nakuja kama na mawingu. Unapoanza kuimba na mimi naudakia kuimba, alafu ghafla nikaona ghafla pori lile likaisha. Lilipoisha ile pori, nikaona ile mtu anatokea na uso wake umetabasamu. Ndivyo Mungu ananiambia kwa wimbo huu, Mungu anakutoa kwenye ile hali ambayo usingeweza kutoka, usingeweza kukumbukwa, usingeweza kuona, lakini unakwenda kuona, unakwenda kugusa, unakwenda hatua nyingine. Baba ubarikiwe.
Ubarikiwe Bwana.
Oh, ubarikiwe.
Ubarikiwe.
Waliokataliwa, Baba yangu ubarikiwe.
Ubarikiwe.
Walifikiri utakufa au utakufa tena. Ubarikiwe.
Ubarikiwe Bwana.
Haleluya, ubarikiwe.
Ubarikiwe.
Waliodhani hautakuwepo watakuinuliwa tena. Ubarikiwe.
Ubarikiwe Bwana.
Yesu ubarikiwe.
Ubarikiwe Bwana.
Haleluya, ubarikiwe.
Ubarikiwe
Sholola basalaborebo. Baba uinuliwe.
Uinuliwe Bwana.
Kanisa ubarikiwe.
Ubarikiwe Bwana.
Shola basaya. Wewe ubarikiwe.
Ubarikiwe.
Waliokataliwa ukapata kibali, wewe ubarikiwe.
Mbarikiwe.
Barikiwe Bwana,
Haleluya, ubarikiwe.
barikiwe Bwana, uinuliwe.
Askofu, njoo mshukuru. Njoo mshukuru Mungu. Shukuru Mungu airisha kipindi hichi. Na sisi tunawatakia kila laheri. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Haleluya. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, niseme nini juu ya neema kubwa ulioimwaga na kuiachilia juu yetu? Asante kwa vipawa na karama zako Mungu zilizotenda kazi katika nyumba yako. Asante kwa jinsi ulivyowafungua waliokuwa wamefungwa katika minyororo mbalimbali, e Bwana, na kwa neema ya ajabu sasa hivi wako huru. Na nina kila sababu Mungu za kusema asante. Matendo yako ni makuu, wema wako ni mkuu, neema yako ni kuu, baraka zako ni kuu. Uinuliwe, ubarikiwe Mungu wa pekee, Mtakatifu wa Israeli. Naweka kundi lako mikononi mwako wakati wanapokwenda kutawanyika kurejea manyumbani na popote pale wanapokwenda makazini. Kristo Yesu na Bwana, ambatana na kila mmoja wetu. Bwana uwe pamoja nao, kuwa pamoja na wanaume na wanawake, vijana wa kiume na wa kike, walinde, wazingire. Epusha roho ya mauti, epusha mikosi, epusha kila kilichokusudiwa na adui. Ninaikataa roho ya kisasi juu yao. Neema yako itembee pamoja nao tangu sasa na hata milele. Katika jina la Yesu ninaomba, na wote tuseme amen. Haleluya, asante Yesu. Mungu wa mbinguni awabariki sana, mkaongezewe na kuongezeka na kuzidishwa kwa uweza.